Yes, kwa majina ni Pastor Irene Maria, nimeokoka nampenda Kristo. Praise God.
Amen.
Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu, baba yetu Apostle James Maina Ng'ang'a, baba yetu wa kiroho, amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Church na amekuwa wa baraka kwa maisha yangu as personal, amekuwa wa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Namtukuza Mungu, namuinua Mungu kwa umbali ambao amenitoa na mahali ambapo ananipeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika ni Mungu mzuri. Let me tell you church, huyu Mungu hawezi kukuaibisha, na huyu Mungu akiwa upande wako, hakuna yeyote anaweza kuwa kinyume chako. Mungu akikupenda, hakuna mwanadamu anaweza kukuchukia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu akikupenda, hakuna mwanadamu yeyote ana uwezo ama kuna authority ya kukuchukia. Bwana Yesu apewe sifa. So ukiona wakikuchukia, ujue bado hamjashikamana na Mungu vizuri. Ukiona wanakupiga, haujashikamana na Mungu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na wao pia wakifanya hivyo, labda kuna kitu Mungu anataka kuwafanyia. Sasa Ahabu alimuua kijana anaitwa Nabothi, na wakati kijana alikata roho, ndio nabii akatumwa, akaambiwa, nenda mwambie, kutana na Ahabu. Ndio anateremka ili akatamalaki kale kashamba, mwambie mahali damu ya Nabothi imemwagika, hapo hapo ndio damu yake itamwagika. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona Mungu anaruhusu kitu, kuna mateso anataka kupelekea adui. Kuna mtu anaitwa Farao akasumbua wana wa Israeli na Mungu hakumzuilia. Reason ampeleke kwa maji ya Shamu. Bwana Yesu apewe sifa. So kama watainuka sana, hawatazuiliwa ndio wachukue hiyo consequences. Kuna vitu Mungu hawezi kuzuilia ndio wachukue consequences. Mwangalie mtu ambaye anaitwa Paulo. Mtu ambaye anaitwa Petro na Sila ni watu wa Mungu na wanahubiri injili ya Mungu, lakini wanapigwa, wanachapwa, wanavuliwa nguo kwa aibu, ndio waokoe mlinzi wa gereza. Injili ingie gerezani, mlinzi wa gereza aokoke. So kuna vitu utapitia, si kwa sababu Mungu anakuchukia, ni kwa sababu kuna vitu Mungu anataka kutekeleza. Kuna vitu Mungu anataka vifanyike, na pasipo wewe kupitia hizo vitu haziwezi kufanyika. Yesu Kristo akaja hapa duniani akapigwa kwa aibu, akateswa ili wewe uokolewe kwa damu yake. Kuna vitu haiwezi kuzuiliwa, ndio vitu zingine zifanyike vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Topic yangu ya leo inasema hivi. Topic yangu ya leo inasema hivi: kuondolewa kwa walio kanyanga ukuta wako. Kuondolewa kwa walio kanyanga kuta zako ama ukuta wako. Praise Jesus. Kuna watu wamekosa laini yao. Kuna watu wamekosa mwelekeo na wakakanyaga kwa laini zako. Nataka kukuhakikishia leo ndio the final day ambapo wanaenda kuondolewa na wanaenda kutupwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wamekuzuilia usiendelee. Kuna watu walikuzuilia kwa ndoa yako mpaka umekuwa mzee.
Hata hujawahi jenga na ulinunua mawe na hujawahi jenga. Wakaja pale usiku saa 11 wakagongagonga ile mawe na kamti, wakisema hii mawe haitajengwa, hii mawe haitaingia hapa kwa hii nyumba. Wakagongagonga na kamti wakasema hii nyumba hakuna mtu atalala. Kwa jina la Yesu, leo ndio siku wataondolewa kwa barabara zako. Wote waliopoteza mwelekeo wakakanyanga kwako, ndio siku ambayo Mungu anawaondoa physical and the spiritual in the mighty name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Nehemia. Na Nehemia alipotembelea watu wa uhamisho kule Yerusalemu, akaenda akakuta kumbe hata ukuta wa Yerusalemu ulibomolewa. Nehemia akasikia uchungu kwa sababu ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Na akaita watu akawaambia, lazima turudishe tena imara ukuta ambao ni wa Yerusalemu. Na alipoita watu akawaambia tunataka kujenga, kuna maadui ambao waliinuka, maadui ambao walikuwa wanaitwa Sanbalati na Tobia. Wakasema hawa Wayahudi wanyonge wanaona wataweza kujenga hii ukuta, wanaona wataweza kufufua hiki kifusi cha miaka mingi, watatolea sadaka, watatoa sadaka ili waweze kujenga. Kuna vitu ambavyo umeangalia kwa maisha yako na ukaona ni vizuri ufanye, ukaona ni vizuri usikae kwa umaskini, ukachukua hatua ya kufanya kazi. Kuna vitu ambavyo umepanga kwa maisha yako ufanye, lakini adui akasimama akasema hiki hakitafanyika. Nataka kukuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo, kupitia mahubiri ya leo, chote ambacho walizuilia kwa maisha yako itafanyika in the mighty name of Jesus. Hiyo anga yako walichafua, kwa jina la Yesu we purify in the name of Jesus. Hata kama walichafua wakiwa katika nchi kavu, hata kama walichafua wakiwa katika bahari, hata kama walichafulia angani, hata kama walichafulia kwa nchi ya ng'ambo ama kwa mataifa, anga yako imesafishika kupitia hili neno in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, anga yako imesafishwa na Mungu. Amen. Kitabu ya Nehemia 4, Sanbalati akainuka. Sanbalati ni adui. Sanbalati ni mtu ambaye hapendi maendeleo. Sanbalati ni mtu ambaye hataki kuona mwingine akiinuka. Sanbalati ni mtu ambaye hataki kuona kitu kizuri kikifanyika. Na Mungu na Nehemia wakasimama, wakajitia nguvu, wakaomba, wakajitia nguvu, wakaomba Mungu, na ile kazi ikafanikiwa. Ingawa adui walisema katika mstari wa 11 ya kuwa hao watu hawatatuona wala hawatatutambua mpaka tutakapoingia katikati yao na kukomesha hiyo kazi. Lakini Nehemia aliomba na Mungu wa amani akawapatia nguvu, na Mungu wa amani akawapatia ulinzi, na ile kazi ikaisha kwa njia ambayo ni nzuri. Kile ambacho umeanzisha hakuna mwanadamu ataharibu, utakikamilisha. Chochote kile umeanzisha hakuna mwanadamu atakuzuilia, utakikamilisha. Kama umechagua kufanya kitu ambayo inaletea Mungu utukufu, maana si vitu vyote vinaletea Mungu utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Si kazi yoyote unaweza fanya na ufaulu ikuwa imeletea Mungu utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. So kama ni kazi ambayo italetea Mungu utukufu, na Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Tusomee kitabu ya Nehemia 4 mstari wa 9, ama tusomee 4:1.
Kitabu ya Nehemia 4 number 1. Kitabu ya Nehemia 4 mstari wa kwanza. Somea, Sharon.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi ya Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwa katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala usifute dhambi zao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenge ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, bali watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba dua Mungu, Mungu wetu. Tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen kanisa.
Amen.
Msione kama maadui hawako. Maadui wako. Hata Mungu mwenyewe anajua maadui wako.
Amen.
Lakini nataka kukuhakikishia service ya leo na maombi ambayo tumeomba leo na ile ambayo tutaenda kuomba leo, hii ndio siku ya kuondolewa kwa waliokanyaga kuta zako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliokosa mwelekeo wakaja kwako, waliokosa njia wa kutafuta wewe, basi wametafuta fire. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yesu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Oh, akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kitu ambayo Mungu amepanga mbele ya uso wa maadui, vitu ambavyo Mungu amepangia maadui mwezi huu, mwezi huu ambao tuko, kitu moja, watatupwa katika vitanda vyao. Wote ambao waliokupinga ni mwezi wa kutupwa katika vitanda zao Sema amina. Huu mwezi ni mwezi ambao Mungu atawaingiza katika dhiki, dhiki ambayo hawatawapata mtu wa kuwaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwezi ambao wakicheza hata watoto wao watauliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na si mimi pasta nahubiri, mwenye anahubiri ni Mungu anasema kwa kinywa chake. Pasta wetu alikuja kuhubiri Injili siku moja, nikasikia kama nimemchukia kwa sababu sikuwa na elimu ya kutosha hapo. Akasema mtu ataondolewa katika kiti uketishwe, mtu ataondolewa katika duka yake nzuri upewe, mtu ataondolewa kwa nyumba yake nzuri ukae kwa hiyo nyumba. Nikashangaa pasta anahubiri nini? Eti mtu afutwe kazi uajiriwe. Elimu yangu ilikuwa haijui kama hii inafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Elimu ambayo nilikuwa nayo nyakati zile ilikuwa haijui kama mtu anaweza ondolewa kwa nyumba yake nzuri, wewe ukuje uingizwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema kitu ya kwanza ndio nilikuja kujua mtumishi hakuhubiri injili mbaya. Mungu akasema nitawatoa, nitawaleta kwa miji iliyo mizuri, niwapatie manyumba yaliyo mazuri na yamejaa vitu ndani yake ambavyo si wewe ulijaza. Na hapo nje kuna mizeituni, kunaye mafuta na kila kitu. Sasa hiyo nyumba Mungu atakuingiza nzuri na iliyojaa vitu vizuri ndani yake, thermos na sofa set, na si wewe ulijaza. Nani alikuwa amejaza? Si ni mwenzako ama ni nani? Lakini hiyo mwenzako hakupenda Mungu, ama alipenda Mungu akakengeuka, ikabidi Mungu amuondoe akulete wewe. Kwa hizo vitu vizuri alipewa ile wakati alikuwa anapenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nimekuambia maadui zako, timing ambayo Mungu amewawekea ni kuwaingiza katika dhiki iliyo kubwa. Ya pili, kuwatupa kitandani. Ya tatu, kuwaulia watoto wao. Some kitabu ambayo ni kitabu ya Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 12. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Sanibalati. Na Sanibalati alikuwa ni adui mkubwa sana kwa watu wa Mungu. Sanibalati alikuwa ni kitishio katika watu ambao Mungu alikuwa amechagua wamfanyie kazi. Hata aliua manabii wengi sana. Ahabu aliua manabii wengi kupitia ushauri wa Jezebeli. Maovu ambayo yote Ahabu alifanya yalitokana na Jezebeli. Lakini kumbe Mungu alikuwa anamwangalia vizuri. Na Mungu akakuja akammaliza, akasema nimemmaliza ili makanisa yote yajue kuwa mimi ndio Mungu nachunguza viuno, najaribu roho na kuzizunguza viuno. Yaani mimi ndio Mungu ambaye natambua roho na kuvijaribu viuno. So Mungu aliangamiza Jezebeli ili mataifa ama makanisa yote yapate kujua kuwa Mungu ndiye anatambua roho ya mwanadamu na kuvijaribu viuno vya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyekuwa kizingiti kwa maisha yako ameingia katika mtego wa Mungu. Aliyekuwa kizuizi kwa maisha yako ameingia katika mitego ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine wanaingia kwa mitego ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale ambao wanaingia kwa mitego ya Mungu. Tusomee, Sharon.
Malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: Haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mungu anasema, najua mahali ambapo unakaa ni mahali ambapo ni kiti ya Shetani. Najua mahali ambapo unakaa, hapo ndipo kiti cha enzi cha Shetani. Sasa usione kama Mungu Hajui. Anajua vizuri sana mahali unakaa, hapo ndio mahali pa shetani. Mungu anaelewa kabisa vizuri mahali ambapo unaishi katika hii dunia, hapa ndipo mahali pa shetani, hapa ndio kiti ya shetani iko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen kanisa. Hii ndio kiti ya shetani. Na pajua mahali ambapo unakaa, hapo ndio kiti ya shetani. Tuendelee namba 12.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, naye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli.
Mungu anakuambia najua mahali unakaa, uko na watu wa aina nyingi sana, kama Balaamu anayefundisha Balaki kufanya kinyume na mimi. Hapo mahali unakaa ni mahali kwa shetani, na kuna watu wa utofauti mwingi. Kuna watu walio na roho kama za Balaamu hawanijui. Kuna watu walio na roho kama za Balaamu ambapo mafundisho yao yanafundisha watu vile ambavyo watapoteza watu. Kuna Balaamu ambaye anafundisha watu, mtu wa Balaki, nenda ukalaani mahali ambapo hakustahili kulaaniwa. Unakaa na watu ambao wanakufundisha kuishi ama kukaa kinyume na Mungu. Uko na watu ambao wanakufundisha kuishi kinyume na Mungu. Naye Mungu anasema najua hapo mahali unakaa ni mahali pa shetani, ni mahali pa kiti cha shetani, ambapo kuna mchanganyiko wa Balaamu, ambapo kuna mchanganyiko wa Sanbalati na Tobia, kuna mchanganyiko wa Ahabu, kuna mchanganyiko wa Jezebeli, kuna mchanganyiko wa watu ambao hawana hofu ya Mungu. Naelewa vizuri mahali ambapo unakaa ni mahali ambapo ni kiti ya shetani, na uko na imani ambayo inaniamini mimi. Uko na imani kidogo, lakini unaniamini. Bwana Yesu apewe sifa. Somea tena 12 Sharon.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali
Mungu ako na upanga mkali
wenye makali kuwili.
Wenye makali. Mungu ni kata kuwili. Aha. Ukicheza pande anakukata, ukicheza pande ingine anakata. Asemangi eti atatupa muda wa kugeuza kisu, yeye anakata na pande zote. Tuendelee Sharon.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Najua ukaapo wewe mtoto wangu, hapo ndio penye kiti cha enzi cha shetani.
Nawe walishika sana jina langu,
Na wewe unashika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu.
Wala hukuikana imani. Imani Mungu aliyo nayo haukuikana. Hukusema eti miti haitamea, hukusema eti milima iboromoke, hukutamani maziwa yakauke, haukutamani watu warefuke kama milingoti. Ile imani Mungu alisema mtu akuwe na futi aliye na nyingi ni 7.5, au kukana hiyo imani ya Mungu. Ile chakula Mungu alisema watu wakule, au kuja ukaipinga. So najua uko na imani, eh? Najua uko na imani kidogo, yaani unajua uko na imani ambayo haikunipinga ingawa ni kidogo. Tuendelee.
Hata wala haukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu.
Yaani hata haukuikana imani hata wakati wa Antipa aliyeuawa katikati ya watu. Hukusema kwa sababu Antipa ameuawa na alikuwa anapenda Mungu na Mungu hakumtetea na mimi nitamkana. Wewe ulikaa sawasawa na vile Ayubu.
Hata kama imeenda, ni Mungu ametoa na ni Mungu amechukua. Hakuikana imani yangu. Ehe.
Mwaminifu wangu.
Kili aliuawa katika watu wa Mungu. Tuendelee.
Hapo akaapo Shetani.
Hapo akaapo Shetani. Kwa sababu ya Shetani, na lazima watu waingie katika consequences, Mungu akaruhusu Antipa akafa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aha.
Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huku watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Aha. Aha. Yaani sanamu anachinjiwa mbuzi, sanamu anakunywa damu, na nyinyi mnaletewa manyama mkule na mnakula. Yaani sanamu anaenda anakula mbuzi, damu, nyama, chukuani nyama. Mtu anaenda anafanya kafara kwa nyumba yake, alafu anatoka barabarani na nyama akigawia watu. Na ujiulizi, hii nyama anagawiwa inatoka wapi? Kumbe ishatolewa kafara, ikaliwa na sanamu, na nyinyi mnaletewa hiyo nyama mkule. Damu ishanywa na sanamu, na nyinyi mnakula nyama. Unafundisha watu wangu kula vitu zilizotolewa kafara. Ehe.
Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu, naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina mpya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea.
Yaani nitakupatia taji ama nitakupatia, amesema atatupatia nini? Jiwe jeupe ambalo hakuna mtu atalitambua bali yule aliyelipokea. Zile baraka ambazo Mungu atakupatia, hakuna mtu atatambua bali wewe ambao uliye na hizo baraka. Hata katika hii dunia tunaishi, kuna amani ambayo Mungu ametupatia sana watu wake, ambayo watu wa dunia hawawezi kujua kama tuko na amani ya kiwango hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa dunia hawawezi tambua kama tuko na amani ya kiwango hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen kabisa. Praise the living God. Amen. Ehe. Huyo Jezebeli, tukiingia katika mstari wa 21. Somea mstari wa 21. Mstari wa 21. Akafundisha watu kuzini. Lakini Mungu akasema, wewe mwanamke, nimekupatia muda mrefu sana utubie makosa yako. Endelea.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake.
Yaani hao maadui wanafanyanga mambo, lakini Mungu anawapatia muda mrefu sana wa kutubu. Simini tafadhali. Eh? Mungu anawapatia muda mrefu sana watubu, lakini hawautubii makosa yao. Tuendelee, Sharon.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa.
So kitu ya kwanza ambayo Mungu anaenda kutenda kwa maadui ni kuwatupa juu ya kitanda, kwa sababu amewaonya na hawataki kusikia. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Anasema nami nitawatupa juu ya vitanda vyao. Huyo ni nani? Balaki. Kwa sababu anafundisha watu kulaani watu ambao hawastahili kulaaniwa. Jezebeli anafundisha watu kufanya uzinzi, na Mungu hapendi uzinzi. Hao watu ambao wanakufundisha tabia mbaya, Mungu eti ustahili kuabudu Mungu kila siku. Mungu anasema kitu ya kwanza, nitawalaza katika vitanda vyao. Endelea. 12:21.
Wapate dhiki kubwa.
Na mstari wa 21.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki.
Ya uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Wakati eh?
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Yaani nitamuulia watoto wake hao maadui ambao wanapoteza watu wa Mungu. Mungu akasema nitawaulia watoto wao ili wajue mimi ndio Mungu nachunguzaye mioyo na kujaribu viuno. Tusomee mateso ya maadui mstari wa 21.
Nami nimempa muda ili atubu,
Nimempatia muda ili atubu Jezebeli,
wala hataki kutubia uzinzi wake.
wala hataki kuutubia uzinzi wake.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Nitamtupa juu ya kitanda
na hao wazinio pamoja naye
na wale pia anafundisha kuzini,
wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake,
wapate dhiki kubwa.
Wasipotubia matendo yake.
Ehe.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kukuonesha mapito ambayo unapita, usifikirie eti Mungu hakuoni. Aibu ambayo waliweka juu yako, usifikirie eti Mungu haioni. Lakini ole wao, ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Ole wao, ole wao, ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wasipotubia makosa yao wataenda kulazwa juu ya vitanda. Kama hawatatubu kwa hiyo hizo dhambi ambazo walizifanya, wataenda kupatiwa dhiki kubwa, na kama hawatatubu watoto wao wataenda kumalizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 23. Some 23.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini Amen.
Maadui wako, maadui wako na maadui ni wengi. Kumbuka ukuta wa Jeriko ukajengwa. Kwa nini ukuta wa Jeriko ulijengwa? Ili uzuilie watu wa Jeriko wasiingie ama wasitoke. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akiwa mbinguni aliona. Mungu akiwa mbinguni aliona huo ukuta umejengwa, na akapatia Joshua instruction vile ambavyo atabomoa huo ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakupatia instruction in the mighty name of Jesus. You are going to receive instruction from God kwa jina la Yesu Kristo. Hawataendelea kukufunga na hawataendelea kukuzuilia katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamezuilia maendeleo katika nchi yetu. Kuna watu wamezuilia kuabudu Mungu katika nchi yetu. Kuna vile wamejiweka na wakazuilia injili ya Mungu. Kuna vile wamejiweka wakazuilia kupanuka kwa injili ya Mungu. Niliwaambia kuna siku moja pale Kongowea nilikuwa napenda sana kuhubiri. Hata sasa hivi sihubiri sana, maana waya ni ya kukodisha, stima ni ya kulipa na waya ni pesa mingi. Ikasemekana hakuna mhubiri atapatiwa stima within hiyo area ya market ya Kongowea. Kama mhubiri ako hapa na anataka stima aende outside, yaani achukue stima kule nje aingize ndani ya soko. Na hiyo ikaharibu sana wahubiri wengi vile walikuwa wanahubiri, nikiwa mmoja wao. Hata nikasema spika yangu ni mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua ukisema spika yako ni mdogo, watu wengi hawatapata message. Hata wenye walikuwa wanatamani message yako haitawafikia, kwa sababu spika ya mdomo itahubiria watu wako within, wale watu wa karibu sana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. So ililimit injili mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ikalimit injili mpaka.
Kuwe na waya ambayo inapita 50 mita, 50 what? Inaitangwa sentimita ama nini? Millimeter? Meters. So mpaka kuwa na waya ambayo inapita 50 mita ndio upate kuhubiri Kongowea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anamwambia Jezebeli, nimekuambia utubu, lakini hukutaka kuutumia usinzi wako ama hukutaka kutubu. Basi nitakulaza kwa kitanda, nitakupatia dhiki kubwa na watoto wako nitawaua. Kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kufanya kwa hii nchi yetu. Kuna watu wanaenda kupatiwa dhiki kubwa kwa sababu ya kulimit Injili. Kuna watu ambao wanaenda kulazwa katika vitanda vyao kwa sababu ya kulimit Injili. Kuna watu wanaenda kumaliziwa watoto wao kwa sababu ya kulimit Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Sema na ifanyike katika jina la Yesu. Iendelee Injili ye. Iende mbele Injili ya Yesu. Ndio maana tunasema iende mbele. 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 Tusomee kitabu ya Yoshua 1, na ukumbuke hapo naitwa nani? Farao alisumbua wana wa Mungu, alisumbua watu wa Israeli. Na kitu ambayo Mungu alifanya, alimuweka kwa farasi, yeye na jeshi yake yote yote, akaambia watu wake. Mungu alipofanya miujiza 10, ile ya 10 ilikuwa final. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nimekuambia leo ndio maadui zako wanaondolewa katika timing zako. Waliokanyanga Rome ndio wanaondolewa. Maana expiring date yao imefika leo in the mighty name of Jesus. What is the date today? 13. Na mnasema leo ni siku ya kisirani. Ni siku ya kisirani ya Mungu ya kuwaondoa waliotawala katika anga yako. Hiyo ni siku ya kisirani ya Mungu ya kuwaondoa katika jina la Yesu Kristo. Waliozuilia furaha kwa maisha yako, hii ni siku ya kisirani, iko mbele ya kuondolewa kwa maadui wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Farao akazuilia wana wa Israeli kwa muda, lakini Mungu akasema, akaleta the 10th miracle. Ilipotimia, watoto wa kwanza wote wakafa. Na Farao akasema, ondoeni hawa visirani, wametuletea kisirani ya kufiliwa. Wakicheza na wao utawaletea kisirani ya kufiliwa. Wakicheza na maisha yako utawaletea kisirani ya kufiliwa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu Mungu anapenda kama kuangamiza watoto wa maadui kama kisirani yao haitaki kunyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Farao mtoto wake wa kwanza alipokufa akasema, ondoeni wote, waondoe. Na mwenye anataka dhahabu mpatie, mwenye anataka viatu watakulipa kwa jina la Yesu Kristo. Watakulipa. Walipocheza na mtu ambaye anaitwa nani huyu? Josafati, akainukiwa Wayemuni, akainukiwa na nani? Na watu wa upande wa Zaire, na wengine wakamwinukia hapo. Baadaye Mungu aliwazima walinzi yao, wakaingia ndani ya maadui, wakauana wenyewe kwa wenyewe, na baadaye Josafati akateka nyara siku 3 vitu ambavyo walikuwa navyo, vitu ya dhahabu, walikuwa na madhahabu. Wakileta kisirani kwako utachukua dhahabu yao. Bwana Yesu apewe sifa kabisa. Wakileta kisirani kwako utachukua dhahabu yao.
Apewe sifa. Vile wanazidi kuja juu, ndio Mungu anazidi kukaribia.
Amen.
Kuna wakati mtu ambaye anaitwa Paul akasema, hii kipigo ambao wananipiga, wacha Mungu aangalie. Ni Daudi alisema. Kuna kijana alimtukana Daudi, akamtukana sana, kamwambia jinsi gani unapitia, hata huyu mtoto wako anakufukuza, unalala nje, ni wewe uliua, ni wewe uliangamiza nyumba ya Sauli. Kijana akamtukana mpaka mtu ambaye anaitwa Abishai akamwambia Daudi, wewe ni mfalme, wewe si mtu wa kutukana na kijana, yaani ambaye ni kama ni umbwa amekufa. Wewe si mtu wa kutukana na umbwa aliyekufa. Maana ni kamtu kadogo, kijana kadogo kanatukana mfalme. Lakini Daudi akasema, mwache, ni Mungu amemtuma anitukane. Wale ambao wanajibishana na wewe ni Mungu amewatuma, maana anataka uchukue dhahabu yao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wanakutafuta wametumwa na Mungu ili uchukue dhahabu yao in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema, wachana na hao vijana. Kwani nimewafanyia nini nyinyi nyumba ya Zeruya? Nimewafanyia nini? Kwa nini mnanyamazisha huyu kijana asinitukane? Mpatie nafasi anitukane kabisa. Either vile nalala kwa msitu nikikimbia mtoto wangu, Mungu anaweza angalia matukano ya huyu kijana akanihurumia, akanipossession. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kama utatukanwa na Penina, Mungu atasikia kilio yako akupossession. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ajira, kama mtoto wako maji kisima haitakauka, sema haleluya. Wewe inaitwa Asili ama ni ule mke ambao aliolewa na Abraham, kijakazi? Hapana, alikuwa anaitwa Sara. Alimwambia Abrahamu aoe nani? Ajiri. Kama Ajiri kisima ambacho ama maji ambayo alipatiwa na Abrahamu akunywe barabarani, kama yangeisha, basi mtoto wake angekuwa possession. Alikuwa amezaa mtoto anaitwa nani? Ismaili. Angepata location. Na kwa Ismaili alifanywa jamii kubwa, wakatenganishwa na nani? Na Isaka. So angekaa pale ndani, basi Ismaili angepata kumiliki. Wanaweza pewa sifa. So kuna mambo, kuna kasirani itatokezea, ndio ukuwe positioned vizuri. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Kanisa, hamjasikia hiyo?
Tumesikia.
Bwana Yesu apewe sifa. Eh? There is power, there is power, one power, wonder working power in the house of the Lord. There is power, power, wonder working power in the house of the Lord. Kama mfalme angeingia mwenye yuko sasa, kama Mungu angeruhusu aingie na hiyo kasirani yake, basi nchi ingekombolewa na watu hawangetambua Mungu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna watu hawangetambua kuwa Mungu ako na nguvu. Ni nani angekubali kama uongozi huko ungetingizika? Ni nani angekubali ule uongozi kwa Kenya saa hii ungetingizika? Hakuna. Walikuwa wanajua hapa ni miaka 30 iishe, ndio uongozi ufike mwisho. Lakini Mungu akawakomesha na ukomo mkubwa sana. Huyo ambaye unamwamini hawezi kutolewa hapo, nitatoa vijana mimi mwenyewe. Na nikawaambia 2024 tukiingia Disemba, Mungu ameniambia ataleta vijana ambao watakomboa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Sikujua kama majina yao ni Gen Z. Walitumwa ili, yaani walitumwa na ujasiri wa Mungu ndio waoneshe dunia nzima. Kama vile Mungu amesema, nitaonesha makanisa yote kuwa mimi ndiye Mungu nachunguza moyo Na kujaribu viuno wakati nitamlaza Jezebeli kwa kitanda, na wakati nitamletea utisho mkubwa, na wakati nitamuulia watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu, mipango ya Mungu si kama ya wanadamu. Watafanya, lakini Mungu anataka ajitukuze. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema angalau kupitia kutukana na huyu kijana, Mungu anaweza nionea huruma akanipossession. Waache wakutukane, haida Mungu atakuonea huruma akupossession. Penina akamtukana Ana, eh? Akatia Ana machungu, ndio Ana akuwe possession. Unajua Ana alizaa watoto wangapi? Alizaa mpaka watoto watano, kwa sababu bwanake alikuwa anamwambia, wewe hata usijali, ukinipata mimi ni kama umepata watoto 10. Eti msichana wa leo ambiwa na bwanake hivyo, eti hata usipozaa mimi ukiniona mimi kama watoto 10, hata relax. Lakini Ana ange relax kwa sababu alikuwa hana njia ya kutoka. Akitoka anatukana. Akiita mtoto, niletee karai hapa karibu niweke viazi, anatukanwa. Sasa alitumiwa adui kumkosesha amani ndio akuwe possession vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Maadui wakiondolewa hata hamtaomba. Afadhali wakuje ndio muombe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo shida unalia kila siku shida, asiwezi ondolewa kwako. Maana zikiondolewa hautaita Mungu tena. Hautakuwa na nafasi ya kwenda kanisani kwa sababu shida zimekuondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka shida zikuondokee na ukomae, ni wakati ambapo, yaani ukitaka shida zikuondokee, komaa. Komaa kama David. Mwache anitukane. Komaa kama David. Bwana Yesu apewe sifa. Some kitabu ya Yoshua 6:1. Yoshua 6:1. Kuna watu walijawa na kisirani ili Mungu awaweke mahali pazuri, ili Mungu awaingize katika kisima ya wapi? Ya Shamu ama mto wa Shamu. Si eti Mungu alikuwa haoni na Mungu alikuwa hapendi, alikuwa anataka, lakini angekomesha Farao, lakini hakutaka ili wote wachukuliwe mara moja. Ukiangalia kitabu ya Exodus 23:23, tusomee hiyo kabla tuende hapo. Mungu anaweza kumalizia adui wote kwa mara moja, ama amalize mmoja mmoja, ili wasije tena umbwa ama wanyama wa msituni wasije wakajaa hiyo nchi ambayo Mungu amekufukuzia maadui. So atakuwa anakufa mmoja, unasongea. Mungu anaua mwingine, unajenga ukisongea. Mungu anaweka mwingine chini, unajenga ukisongea songea. Wacha maadui wakuzingire, na Mungu awaondoe mmoja mmoja, ndio upate kupanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Si wakati wa Farao Mungu alimaliza kila kitu. Wakati wa Farao aliwakusanya wote kwa pamoja, ndio kisirani iishe. Lakini wakati wetu ni moja kwa moja. Tusome Exodus 23:23.
Kwa kuwa malaika wangu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usiisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako.
I think ni nyuma, ni nyuma. Enda nyuma kidogo. Hiyo tumesema 23. Hiyo ni gani nasema nitaondoa adui zako mmoja kwa mmoja? Ni hiyo 23, lakini urudi nyuma mistari miwili mitatu nyuma. Exodus 23, onyesha vile Mungu anafanya kazi. Exodus 23, Smith.
Exodus 23. Exodus. Eh?
Exodus 23.
Aha.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipopatengeneza. Jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana atawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Kidogo niwaangalilie hiyo 23. Exodus 23, 23, alafu rudi nyuma. 23. Ni wapi hapo wanasema nita, ama ni mwisho? 23 ngapi? Endelea mbele. Mungu anasema nitakuondolea mmoja kwa mmoja. Hebu nisome hapa 23. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatalia mbali. Usiisujudie miungu yao wala kuitumikia wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Nenda 29. 29, church. Be very fast. Unastahili kuwa very fast. Pastor akiuliza hata swali kama hiyo. So hiyo ni mstari wa 29. Na kanisa nzima haijapata mstari wa 29. Mpaka pastor apeperushe mwenyewe apate mstari wa 29. Tusomee mstari wa 29.
Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe.
Hata utakapoongezeka wewe. Yaani Mungu ako na makusudi ya kuongeze.
Amen.
Lakini hataki kukuongeza mara moja.
Amen.
Anataka kila mwaka anakuongezea. Kila mwaka anakuongezea.
Amen.
Bwana anasema, sitawaondoa wote katika mwaka mmoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bali nitaondoa mmoja. Mwaka huu ukiisha naondoa mmoja. Mwaka mwingine ukiisha naondoa mmoja. Mwaka mwingine ukiisha naondoa mmoja. Na ujue akiondoa mmoja na unazaa mmoja ama unazaa 10. So Mungu atakuwa anaondoa mmoja, unazaa 10. Mungu anaondoa mmoja, unazaa 10. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitawafukuza, anasema, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na mnyama na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Mungu hawezi kuondolea maadui wote kwa pamoja. Tuseme kama ni hapa Nairobi Estate, Mungu aseme hao ni maadui pande hii na hii pande hii ni maadui na hao wote ni maadui. Akiwafukuza wote, Wachina watakuja watanunua hii kiwanja, alafu bado wataendelea kunisumbua. So kuliko nikuondolea wote kwa pamoja, nitakuondolea mmoja mmoja ndio asiache Gap ya mwingine akuje aoccupy. Bwana Yesu apewe sifa. Na bado akuje akuangamize. Lakini nitaondoa mmoja na wewe na kunenepesha, na kuondolea mmoja na kunenepesha, na ikuwe kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ikuwe kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. Na Mungu akuhurumie kwa upande huo katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kali. Bwana Yesu apewe sifa. Nami sitawafukuza. I will not drive them out from before thee in one year, lest the land becomes desolate, and the beasts of the field multiply against thee. By little and little I will drive them out from before thee, until thou be increased and inherit the land. Mungu anasema nataka uchukue mashamba, lakini sitaondoa wote. Little by little. Sema little by little.
Little by little.
Bwana Yesu apewe sifa. Kidogo kidogo wataondolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Mungu anasema nami nitakuwekea mpaka wako, na mimi nitakuwekea mpaka. Sasa atawaondoa, kisha ataweka mipaka yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nilisema waliokanyaga mipaka yako, Mungu anaenda kuwaondoa katika jina la Yesu. Waliovuka wakakuja kwako, Mungu atawaondoa katika jina la Yesu. Anasema nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Sema nimefukuza. Sema nimefukuza katika jina la Yesu Kristo. Wote wanaokuzuilia kufurahia maisha yako, sema nimewafukuza. Wote wanaokuzuilia furaha yako, sema nimewafukuza. Wote wanaokuzuilia kuendelea kwako, sema nimewafukuza. In the mighty name of Jesus. Kila siku tumia mdomo wako uwafukuze, na Mungu atawaweka mahali pazuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitabu ambayo inasema nimewakatakata kwa vinywa vya manabii na kupitia mdomo wangu nimewaua. So mdomo wako uko very powerful killing. Yaani mdomo wako uko very fast kuua. Na ukiangalia mdomo wako uko very fast kuua, tusomee kitabu ya First Petro mstari wa 10. First Petro 3:10. Ndio ujue mdomo wako uko very fast killing. Yaani mdomo wako ndio una determine your life. Mdomo na ulimi ndio una determine your life. Vile maisha yako inastahili kukua inadeterminiwa na mdomo wako. Ukiona huna furaha, ni mdomo wako unakuletea kutokuwa na furaha. Sio akili, ni mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mifupa wala nyama, ni mdomo wako. Bwana Yesu apewe sifa. So unastahili utreat mdomo wako kuropokwa. Ha? Usitamke kitu eneo, hata kama roho imekuambia usitamke eneo. Unasema hata shindwa in the mighty name of Jesus. Usipatie mdomo chance ya kudestroy your life. Tusomee 10 3:10. First Petro 3:10, tena tusomee Joshua na hiyo ingine tupate kumaliza. 3:10.
Atakaye kupenda maisha
Kwa maana atakaye kupenda maisha
na kuona siku njema,
na kuona siku njema,
auzuie ulimi wake usinene mabaya,
azuilie ulimi wake usinene mabaya,
na midomo yake isiseme hila.
Na midomo yake isiseme ila. Tusomee tena tena.
Kwa maana atakaye kupenda maisha
Wewe unapenda maisha yako? Ehe.
na kuona siku njema,
Unapenda kuona siku njema? Ehe.
auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
So midomo imechangia kuangusha watu. Midomo imechangia kufanya maisha yako kudhoofika. Vile unaongea ndio unampatia shetani chance ya kuharibu maisha yako. Chochote kile unaendelea kuongea, unampatia shetani chance ya kuharibu maisha yako. Ningekuomba ujue kitu moja. Kuna wakati Yesu akauliza wanafunzi wake swali. Ni rahisi kusema huyu mtu, jitwike godoro lako uondoke, ama ni rahisi kusema umeponywa? Nastahili kusema jitwike godoro lako uondoke, ama nastahili nikwambie ushaponywa, ama nje chukua godoro lako uende? So Yesu kitu ambayo anafanya ama mambo ambayo anafanya, praise the living God. Amen kabisa. Mungu ile strategy anatumia ama principles ambazo Mungu anatumia, kama hutazielewa basi mpendwa, sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wewe ndio unadetermine maisha yako vile inastahili kukua. Wewe ndio unastahili kujua mimi sistahili kuteseka. Wewe ndio unastahili kujua hii hali nimeikataa na unaikataa because you are given powers to do so. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua sistahili kung'ang'ana, mimi sistahili kung'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ufanye hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue mimi sistahili kung'ang'ana katika maisha yangu. Amen. So maisha yako inadeterminiwa na ulimi wako na maisha yako inadeterminiwa na mdomo. Asubuhi unaamuka unasema, ah, leo nimechelewa sokoni hata sipati kitu. Basi wewe umesaini kwa ulimi wako na kwa mdomo wako ya kuwa hautapata chochote. Hata ukipata chochote ni Mungu amekubarikia, ni kwa huruma za Mungu, maana Mungu ni Mungu wa huruma na anafuta makosa yetu kwa ajili yake yeye mwenyewe. So hata kile ulipata si kwa sababu ulipata, ungepata zaidi, lakini Mungu akakupea kidogo, maana yeye ako na huruma nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen kanisa. Tusomee kitabu ya Yoshua 1, uoneshe kazi ya adui, adui ambao wataenda kulazwa kitandani kwao na adui ambao wataenda kufiliwa na watoto wao kwa sababu hawataki kutulia kwa amani. Ehe.
Chapter.
Chapter 1. Joshua 6:1.
Basi Yeriko alikuwa amefungwa kabisa.
Joshua 6:1. Joshua. Kitabu ya Joshua 6:1.
Basi Yeriko alikuwa amefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Basi Jeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, ya kuwa hakuna mtu atatoka ama mtu ataingia. Ehe.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama,
Naye Mungu akaangalia vile Jeriko imefungwa. Eh? Naye Mungu akaangalia Jeriko vile Jeriko ambavyo imefungwa. Na Mungu, yani yale mambo ambayo anakufanyia usifikirie ati Mungu haoni. Eh? Jeriko ilifungwa, lakini Mungu yeye mwenyewe akamwambia Yoshua, fanya hivi na hivi na hivi ndio hii kifungo yao ipate kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio nimewaambia kuna instruction ambayo Mungu atakupatia vile ambavyo utatreat maisha yako na hutalia tena na hutaangamia tena in the mighty name of Jesus.
Amen.
Mungu ameshuka na amekuja. Kilio ambacho walianzisha kwa nyumba yako, Mungu amekizima.
Amen.
Maangamizo ambayo walianzisha kwa maisha yako, Mungu ameyazima.
Amen.
Automatic.
Amen.
Yamezimwa automatic. Sasa ni bendera ya Mungu inapepea.
Amen.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera ya Jehova sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Ushangilie ukisema sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Uruke ukisema sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Wakafunga Jeriko, wakajenga ukuta wa Jeriko ili watu wa Israeli wasiingie wala wasitoke. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusomee kitabu ambayo ya kuonesha kazi ya maadui. Kazi ya maadui ni kufunga. Kazi ya Mungu ni kubomoa, ni kufungua vifungo vyao, ni kupasua vifungo vyao. Watafunga, watafanya, lakini ukisoma kitabu ya Nahumu 1, Mungu anasema nitakupasulia vifungo vyao. Nitakupasulia vifungo vyao na utapita katikati yao. Kuna vitu zingine hauwezi, hauna uwezo huo, lakini Mungu mwenyewe anapasua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa tumefikia kwa nchi yetu ni Mungu. Maana ilikuja kufika mahali ikakuwa watu hawana ile heshima ya watumishi wa Mungu, imeondoka kwa sababu ya kule juu ile madhabahu inafanywa, kwa sababu kule juu madhabahu imechafuka. Sasa ile heshima ya Mungu imepotea. Utaambiaje watumishi wa Mungu wasihubiri? Eti masoko yote watu wasipewe injili? Lakini mtu ambaye anauza Coca-Cola, soda, akija ana ruhusa ya kudansia watu pale. Yeah? Mbache la raha. Mbache la raha. Sisi ni walevi tunakesha baa. Enenenenene. Yaani huyu hatazuiliwa. Huyu anataja upande wao hatazuiliwa. Gari itakuja ikipiga makelele mpaka kule mwisho light. Watu wanasikia kuna gari kwa soko. Lakini mhubiri ambaye ameweka kaspika, hata mwenye wa tomato asikii, asihubiri hiyo injili. Mtakulana wenyewe. You will eat yourself in the mighty name of Jesus. Watakulana wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na washakulana. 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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo iliisha. Hiyo ilipasishwa na mbingu na ikaisha. Washakulana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ehe, tumemalizana pale Yoshua ilifungwa. Sasa hapa kulikuwa kumefungwa, hakuna kutoka na hakuna kuingia. Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo.
Amen.
Kule ndani ni umbwa mwitu, kule ndani ni umbwa mwitu, kule ndani ni umbwa mwitu. Hakuna mtu anayeweza, hakuna mtu anayeweza kutumika kwa mabwana wawili, kutumika kwa mabwana wawili. Huwezi tumikia dunia na ukatumikia Mungu. Impossible.
Impossible.
Sema impossible.
Impossible.
Huwezi tumikia dunia. Dunia ni makao ya shetani.
Huwezi tumikia makao ya shetani, utumikie Mungu. Vua hiyo ngozi ya kondoo utumikie dunia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa sababu utadanganya huyu, ushirikiane na huyu, na udanganye huyo mwingine, ushirikiane na huyo mwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee kitabu ya Second Chronicle 16:1-6. Hapo nao kitabu inasema kuna mtu ambaye anaitwa Baasha. Akaangalia Asa vile anaendelea vizuri. Kuna watu walipiga nchi yetu tochi, wakaona vile inaenda vizuri, wakaona hapana, wacha tuchukue mtu ambaye ako na roho ya hiyo ya kukufa. Wacha tuchukue mtu ako na roho ya kukufa tumweke hapo. Bwana Yesu apewe sifa. So Baasha akaangalia vile Asa anaendelea vizuri, akasinywa kama vile Sanbalati na Tobia. Akaja akajenga kitu inaitwa Rama. Hiyo Rama ilikuwa inamzuilia Baasha hawezi kutoka wala kuingia. Naye Asa akasahau Mungu. Mambo itakapokuwa ngumu kwako, usisahau Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mambo utaona ni kama haiendi vizuri, usisahau Mungu. So Asa akasahau Mungu. Akaenda kwa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ben Hadad. Akamwambia Ben Hadad, kama vile ilikuwa agano juu ya baba yangu na baba yako, juu ya baba yangu na baba yako, ya kuwa hakuna mmoja wao ataangamizwa, na mimi nimechukua pesa ya madhabahu, shika, weka agano na mimi ya kuwa sitaangamizwa. Akampa pesa akamlipa. Naye Baasha kusikia Ben Hadad ameingilia hizo vita, akaenda akatoa Rama haraka, akaenda akavunja hiyo Rama, ama akatoroka. Asa akaenda akavunja hiyo Rama, akachukua mbao, kila kitu akachukua. Lakini Mungu akiwa mbinguni akamwambia Asa, wakati ulikuwa na vita kali uliniita na nikashuka nikakuokoa. Wakati ulikuwa huna mtoto unaitwa tasa, uliniita nikakuja nikakufungua. Wakati ulikuwa una chochote uliniita nikakubariki. Wakati ulikuwa unasoma uliniita ukapita mtihani. Lakini baadaye ukasahau kuniita nikakuachilia, kutupanisha. Kama kwa ulikuwa na vita kali sana, wakati uliniita nikashuka. Lakini huyu mtu mdogo huyu amekujengea karama, unaenda kutafuta msaada wa mtu, basi nawe vita haitatoka kwako. Wakati utaona vita inachacha, usitafuta mwanadamu akuokoe, tafuta Mungu akuokoe. Maana tayari unafanya vita na Mungu. Wakati unatangamana watu hata hawajui Mungu, unaomba vitu zao, basi unaleta chukizo kwa Mungu. Utafanya Mungu akumalize bure. Ukisema unajisaidia, kumbe Mungu anakumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusome Second Chronicles 16:1. Hapo ndio tunamalizia na jina la Mungu litazidi kupewa sifa.
Katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda, akaujenga Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina ya nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako na liwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa, akawapeleka maakida wa majeshi yake juu ya mji wa Israeli. Wakapiga Iyoni na Dani na Abel-Maimu na miji ya hazina yote ya Naftali. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kuujenga Rama.
Nao wakayachukua mawe ya Rama na miti yake aliyoijengea Baasha, naye akajenga kwa vitu hivyo Geba na Mispa. Wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda, akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhabikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule. Na tazama mambo yake Asa, ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39.
Wakati unaenda kutafuta msaada kwa watu, mimi nimechunguza Biblia vizuri. Wale watu wanamwacha Mungu, waanza kuandama mambo ya dunia. Kitu ya kwanza, wanauliako watoto wao. Wanamalizagwa watoto wao ndio wanamalizwa. Kama ulikuwa unampenda Mungu, unaenda mambo mengine ya dunia, watoto wako unamaliziwa. Haya, huyo anaenda kutafuta misaada kwa watu, anamwacha Mungu, naye ni ugonjwa wa miguu ulimuua. Bwana Yesu apewe sifa. So tafadhali, wakati umemwacha Mungu ukaenda kutafuta mambo mengine haifai, una disadvantage kubwa sana kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipogonjeka na ugonjwa wa mguu, Biblia inasema hakutafuta Mungu, bali alienda akatafuta waganga. Bwana Yesu apewe sifa. Na akafa. Natangaza habari nzuri ya kuwa leo yeyote aliyekanyaga mipaka yako kwa jina la Yesu Kristo ataondolewa.
Amen.
Yeyote aliyekanyaga mipaka yako in the mighty name of Jesus, leo tarehe 13 ni expiring date kwa maisha yake.
Amen.
Ni expiring date kwa maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuwa akitaja jina lako anachanganyikiwa.
Amen.
Akitaja jina lako anakuwa mwenda wazimu.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Atatiwa kisirani ambayo hataamini. Maana Mungu ndiye anachunguza viuno. Mungu ndiye anajaribu roho. Anajua, anatambua roho na kuchunguza viuno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usitishike na wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usitishike na wao, maana ni timing Mungu amewawekea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usitishike na wao, usifikirie kuwahusu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kitu kingine nilikuwa nataka kuambia ikafichwa. Ikafichwa. Maana Mungu alipenda sana kuongea na njuno ndio watu wasielewe vitu. Nilikuwa nataka kuambia hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni kitu secret. Hiyo ni kitu secret, maana ina evaporate automatic. Inakuja kwa akili, ina evaporate, na evaporate automatic. Sio si kitu hata ya kuongea hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana yake inadilutiwa, hata najaribu inakataa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Don't play with Jesus. Anamwambia mtu ambaye anaitwa, anaambia mtu ambaye anaitwa Yoshua, Musa, ukisimama nitaweka maneno yale ambayo utayaongea. Na ukisimama kutaka kuongea kitu ambayo una expose, anakufunga. Usiongee hiyo, si ya kuongea hapo. Ngai wa ma na wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocawa.
Ngai wa ma na wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocawa.
Nĩ Ngai wa ma na wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocawa.
Ngai wa ma na wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocawa.
Nĩwe warĩ na tũmwa nĩ Wagĩrĩire kũgocawa.
Ngai wa ma na wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocawa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa tusimame.